Haya basi, mimi kwa majina ni Thomas Somoni kutoka Gucha, Bomacho, mzaliwa wa Mwachoge Chache Misesi. Nafurahi kuwa Mkenya na nafurahia kuwa mzalendo. Yangu inataka kuambia serikali hata ingawa ilifuta ma CS hawangerudisha wale ma CS tena, wale wengine ambaye walifutwa hawangerudi tena. Kitu kingine ya pili, sababu kurudishwa kwao tena watafanya hii the same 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 mistake. Mimi sioni vizuri mtu kama Kindiki kurudishwa tena ile wizara, kwa sababu ile wizara iko na dosari. Watoto wetu tulipoteza, tukalemesha watoto wetu wasomi ambaye wangetusaidia kesho. Kindiki alikuwa CS na saa hii amerudi, kwa hiyo kama amepatilishwa ni vizuri. Kwa hivyo hawastahili kurudishwa, sababu wale walifanya walifeli, wanastahili kuenda. Na Kenya, mimi nataka kukuambia kama serikali ni kile tena, umefanya mistake kidogo, na hiyo mistake nataka unisikilize vizuri sana. Mistake umefanya ni ile ya kuchagua wakili, watu wanasheria wengi katika baraza la mawaziri. Wacha nikwambie my friend, my president, rais wangu yule ambaye mimi napenda, mimi kama mzalendo, wewe umeanguka. Sababu gani? Sababu gani? Sababu ni hii: hata mbunge ambaye amechaguliwa yeye ni mwakili, afanyi maendeleo katika eneo yake. Wakili ndio wanatusumbua, wako na mdomo mizuri, wakichaguliwa na matendo hakuna. Hata gavana wa Nakuru ni mwakili, lakini ukikuja kuona Kenya anafanya, wananchi wananungunika tu. Nami nikiwa mmoja yao nanungunika, inasema ya kwamba sasa hii miaka si hii miaka 5 hii haraka tufanye kama ni mabadiliko. Kwa hivyo tafadhali, tafadhali, mistake ambayo umefanya kubwa sana Mheshimiwa Rais ni ile ya kuchagua ma-CS wale wakili wale wamesoma sheria. Wale wanasheria wengi kazi yao ni wazuri kwa mdomo, lakini ukiwapeleka katika ulimwengu wa matendo hawako kabisa. Hiyo kitu ambayo mimi naongea inataka Mkenya wowote ambaye alichagua hata mbunge, hata MCA, hata senator, afadhali senator anachapa mdomo kwa sababu pale senate ni mdomo, anachapa mdomo sana, lakini ukimpea matendo utashangaa hii mnyama ambao ulikuwa unapiga mdomo ndio huyu ambao umeshindwa hii kazi. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, punguza hao watu, punguza hao watu ambaye wenye sheria, ma-CS wenye sheria. Hawa si watu wa matendo. Hawa wataweza kukuambia vizuri, wakose kufanya. Ingine, mimi sipendi spika wa bunge ambaye anaitwa Moses Wetangula. Sauli ule spika asimami kama vile spika anastahili kusimama. Nikienda katika counties, maspika wa counties wanasimama vizuri kuliko ule wa National Assembly. Nikienda senate, hata ule anasimama vizuri kuliko ule wa National Assembly. Kwa hivyo huyu spika ambaye ako National Assembly Anaitwa Moses Wetangula. Mimi na wale wengine ambayo wanamuona vile anaendesha mambo yake katika shughuli zake za bunge, anastahili aende nyumbani, aende kuchaguliwa kitu kingine, kwa sababu pale ni nyumba ya serikali, na pale wanataka wewe usimame kama vile Marenda alikuwa anasimama. Yeye miswada mingi nimeona kitu moja anafanya, vile namwangalia kwa miswada mingi naona akiona Azimio wanaenda kushinda, yeye anapiki mahunge fulani hata wawili hivi, anapunguza hiyo itati, anaofukuza nje, alafu anapiga kura, wanashindwa. Ndio maana miswada mingi mibaya yapita, hiyo ni moja yao. Kwa hivyo akiwa spika astahili kuwa na hiyo. Kitu ingine, spika astahili kuwa na chama, awe mwanasiasa. Spika anastahili kuwa mtu ako independent na anasimama kufanyia pande zote kazi. Nikienda pande ingine, ninakasirika sana, na hii hasira yangu lazima niipe maoni kwa Wakenya. Wakenya wale ambaye muko katika kwa makanisa, wale mabishop, mapasta, mimi nataka kuambia jambo moja. Wakenya wanasumbuka sana. Kanisa zimefunguliwa, zimekuwa mingi kama zimeshinda hata mahoteli. Lakini hizi kanisa matunda yake ni nini? Ukiangalia vizuri, kanisa ilikuwa isaidie serikali mahali imeona serikali iko na makosa, lakini kanisa imependi kwa serikali, inataka pesa. Na ile kanisa ambayo imefunguliwa, zile kanisa ambayo zimefunguliwa kila kona, 47 counties, zile ni mambo ya biashara ya mapasta. Kwa hivyo kama watu wako na ufisadi kubwa, ile pia ndiyo sekta ingine iko na siasa yake, inatumia Biblia na ya ufisadi. Sababu hata ikiwa ukipewa zile pesa na ukute watoto wenye ambaye hata walipoteza wazazi na hao watoto hawaendi shule, mbona wewe ushughuliki na hao watoto? Mimi naonelea hivi, maoni yangu, mimi naonelea ukifungua kanisa, kwanza kabisa huo umesaidia familia ambaye asiwezi, sila ambaye masikini kabisa, familia 100 ndio uende kupewa kibali ya kufungua kanisa, na tena uendelee kusaidia wale ambaye kwa sababu wale ambao hawajiwezi. Mnastahili kupeana hata bursaries, watoto wasome. Msaidie serikali kupeana mabasari, sababu mnaokota pesa mingi sana. Siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili mnaokota pesa mingi sana, mnapeleka kwa benki, zinaenda kulala kwa benki, na watoto wanasumbuka hapa. Wengine walipoteza wazazi wao, wengine hawana matarajio, vijana wamesoma wamekaa nje, kuliko kubuni kusaidia hao watu wasome free kulingana na eneo yenu, muwasaidie, muwapee mabasari wasome. Si wabunge peke yake wanastahili kutoa, na nyinyi pia mnastahili. Kama mkiendelea hivi, si serikali mnasaidia, nyinyi ni wale tena mnaendelea kubomoa nchi kivyenu, ni wakora wa hali ya juu. Lakini siku na nyinyi mtakuja kujulikana, na nyinyi mtakuja kusimwa vibaya zaidi. Kwa hivyo mimi nimeona makanisa mingi yenye anaokota pesa kama leo Jumapili ama Jumamosi, unakuta wanaokota pesa mingi, pesa zinapelekwa kwa benki.
Hizi pesa zinaenda kufanya kwa benki namna gani? Na watoto wanasumbuka hapa, wengine wanavuta gamu. Sinaenda kufanya, kwani Mungu baba anapelekewa pesa? Na Mungu wetu alisema hivi, yeye hawezi kaa nyumba ambayo imejengwa na mikono ya binadamu. Kama hawezi kaa nyumba ambayo imejengwa na mikono ya binadamu, pesa ambayo imetengenezwa na mikono ya binadamu ndiyo atasika. Kwa hivyo huyu Mungu wenu kweli ni Mungu? Tukiwaangalia vizuri, wanabii wa zamani walisema kuna manabii wa uongo watatokea siku za mwisho. Labda nyinyi ni wanabii wa uongo, sababu unakuta mtu mmoja amefungua station za TV mingi sana, hata mbili tatu. Hizo station ambao unafungua na watu katika majirani yako wanateseka, wewe kweli unahubiri Mungu ama uko na mambo yako ambayo ya ukora? Wewe unastahili kukamatwa uwekwe ndani. Ni Kanyari, wewe ukiwa mmoja yao. Ng'ang'a, ulisema hivi, wewe uko na title deed 100. Sasa utaki Mungu akusaidie. Sasa saa hii sitaki Mungu anibariki tena, nimetoseka. Mbona wewe hizi title deed hujawahi saidia hawa watoto wanakaa kwa street hapa, na wewe tujue ya kwamba wewe ni mtu wa mcha Mungu? Tena mmetengeneza kitu tunaita Jerusalem City. Tunataka serikali iende ichunguze hii Jerusalem City, isikuwe kama ile ya Mackenzie. Itaweza kuwa inafanya vituko kama hii ya Mackenzie, kama ile ya Mackenzie pia. Vitu kama hiyo kanisa ichunguzwe na serikali. Hakuna vile itakosa kuchunguzwa na serikali kwa sababu the same people wa nchi wanatawalwa na serikali, ndio wale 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 wanahubiriwa na hao wanabii wa uongo. Nikimalizia nikisema nilishindwa kuelewa, nilishindwa kuelewa. Niliona muungano wa Azimio, nikaona muungano wa ODM, wa Tinga na Wilbaro, nikashindwa kuelewa hii vitu viko mbili tofauti, lakini vimeamua kuenda pamoja. Lakini hiyo ni demokrasi yao, na demokrasi na ni uhuru ya kila mtu. Mimi inasema hivi, ni sawa, lakini ikiwa hivi wale watu ambaye walikufa na wale watu ambaye walipigwa marisasi wakakuwa viwete wawe compensated. Nikikwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, 2007 ulielewana na Kibaki mkatengeneza serikali ya nusu mkate kupitia Kofi Annan. Sasa hao watu hawakuwa compensated vile vile, wale watu wako wawe compensated na hao watu wawe compensated, ndio mambo ikuwe mzuri.
Thank you.